Mimi last year niliandikwa askari, nikaenda training Embakasi B. Nikiwa huko ndani nilipata injury kidogo kwa morning run. So siku moja niliitwa kwa ofisi, nikaambiwa hii karatasi lazima usaini. Nilipigwa, niliambiwa kama usaini utapigwa risasi ukufe hapa. Mheshimiwa Ibrahim, Nilisign, nililazimishwa.
So ulisign? Na ulikuwa umeumia wapi?
Mguu right.
Kwa hivyo hawakupatia opinion ya kujieleza ama?
Hakuna, nimelazimishwa hiyo karatasi kusaini. So nikiwa na hiyo injury nimekanyagwa kanyagwa hata na maafisa wa GSU. So wakaniita kwa ofisi wakanilazimisha kusign hii termination letter, nikatolewa nje.
Yes, kuna ndugu ambaye amenitembelea, amesema anataka tu nimpe platform ajieleze. Maybe someone out there ataweza kumsikiza, aweze kumsaidia. Jamaa alisimamishwa kazi training kutokana na maumivu alipata kidogo, na sasa wakaenda wakampeleka hivi hivi vile amenieleza, atajieleza, na akapoteza hiyo kazi, na angeomba tu someone to listen to his story, maybe itafikia Waziri Murkomen ama Inspector General of Police ama PS Raymond Omolo waweze kumsaidia. Ndugu, what happened? Kwa sababu naona pa termination from police basic training course, barua ndio hii.
Kwa majina naitwa Abdurashid Abdurrahman Nur from Wajir County. Mimi last year niliandikwa askari nikaenda training Embakasi B. Nikiwa huko ndani nilipata injury kidogo kwa morning run. So nikapelekwa Real. Hakuna kitu inaonyesha, nikapelekwa Mama Lucy. Kuna kitu. So siku moja niliitwa kwa ofisi, nikaambiwa hii karatasi lazima usaini. Nilipigwa, niliambiwa kama usaini utapigwa risasi ukufe hapa. So nilishinda kupata area MP pia. Mheshimiwa Ibrahim, Nilisign, nililazimishwa.
So ulisign? Na ulikuwa umeumia wapi?
Mguu right.
Mguu ili kwa
Hapa niliumia hapa ndani.
Na sasa mguu iko aje?
Mguu iko sawa, natembea.
Ilikuwa injury ukitrain?
Nilipata tu huko nikiwa ndani. So wakaniita kwa ofisi wakanilazimisha kusign hii termination letter, nikatolewa nje.
Wacha nisome hii barua vile inasema. Imeandikwa reference number iko Abdirashid Abdirahman Nur through the OC Basic Training Wing. Nasema termination from Police Basic Training Course 1 of 2025. You were recruited to join the National Police Service on 17th November 2025 and enlist to train at General Service Units, National Police College, Embakasi B Campus, paramilitary training. Take notice therefore that a decision to terminate your course has been reached. Accordingly, you are required to return all items of kitty equipment and materials issued to you and clear with the administration. I wish you well in your future endeavors and quick recovery in your health condition. Ndio hiyo ukapewa termination.
Yes, sir.
Pia nimeona barua ya hospitali Nyeri. Hii ni hospitali gani?
Nyeri.
Imaging Center.
Yes.
Normal. So conclusion, normal right knee joint. Kwa hivyo inaonyesha hauna ugonjwa.
Hakuna kitu. Sina ugonjwa wote.
So
Mathare pia ni nilienda Nyeri, Mathare Nyeri.
Mathare, Mathare kufanya nini?
Nilipigwa MRI mara mbili.
Oh, wamekufanyia pia hizo nini testi zote?
Hakuna kitu.
Wameonyesha iko sawa.
Hakuna kitu. Picha niliacha kwa nyumba, ningeleta MRI na CT.
So ulifanyiwa. Na kazi iliisha hivyo tu juu ya mguu.
Nilifanyiwa kila kitu. Kazi iliisha hivyo tu kwa juu ya mguu.
Na hata hujui hiyo mahali ulipelekwa Mama Lucy ulienda na nani?
Nilienda na afande mwingine wa GSU tu. Yeye ndio alinipeleka. So
Mguu ilikuwa ni kaswelling tu, ni kufura, ulikuwa umefura ama nini?
Ilikuwa inafura. So nikapelekwa, tukapigwa hiyo picha, tukarudi tena kwa camp. So nikiwa hivyo tu nilikuwa na attend classes, ile kazi kidogo kidogo nilikuwa nafanya. Siku moja nimeitwa kwa ofisi, nilipewa hiyo termination, niliambia lazima usign.
Kama usain utapigwa na lazima utasign. So sina otherwise, nika sign, nikatolewa nje. So nilijaribu kutafuta MP yetu Ibrahim Absanei, simu yake inaingia lakini hashiki. So naomba kama nasikia mamlishi yangu anisaidie anirudishe kwa kazi niendelee naye. So family pia background ni mbaya. Mama pia alipata na pressure, mzee pia alikuwa mgonjwa. So mimi ndio nilikuwa first born yao, walikuwa wananitegemea mimi pia niko na family. Wife pia ako, watoto wanataka kitu ya kukula. So nimepata hii shida. Sababu daktari wengi waliniambia hakuna shida yote uko naye, ni excuse tu umepata, wamekutoa. Yeah. So waliniambia hata niende nitafute lawyer nirudishwe kazi.
Na lawyer umepata?
Lawyer sasa anasema 500. Mimi mwenyewe sina pesa, nitatoa 500 wapi?
Wewe umeteseka sana ndugu.
Nimeteseka sana ndugu.
Ni miezi ngapi umekaa nje hii?
2 months sahi.
So bado unaweza rudi, unaweza pick training.
Naweza rudi kwa sababu sina ugonjwa.
So appeal yako ni gani kwenda kwa wakubwa, Inspector General, Waziri wa Interior?
Si nataka nirudishwe tu kazi niendelee naye.
Appeal to them.
IG ama CS. Mimi nimetolewa kwa training ya GSU. Kama mnanisikia tafadhali sana mnirudishe, mimi niko na family. Tafadhali sana mnirudishe kazi niendelee na training yangu.
Kwa sababu ulitolewa kwa sababu ya ugonjwa ambayo umeenda hospitali zingine imesema hakuna.
Hakuna.
Umeenda hospitali zingine mbili.
Yes.
So I'm also appealing to the CS Interior, Honorable Murkomen, Inspector General Kanja, and also in charge of the training camp. Please reach out to this case. This is a young man who is suffering outside here, ambaye alijaribu kutoka kwa mawe na amerudishwa kwa mawe, wakisema ni mgonjwa, ni mguu. Hebu tembea tuone hiyo mguu kama iko sawa. Mguu ndio hii. Inatembea.
Inatembea.
Haifuri.
Hakuna kitu inafura.
Hebu simama utembee. Ni mguu, hebu ongeza chini hivi, unajua watu wanasema Kwa floor.
Kuna kitu. Hakuna kitu.
So mguu iko sawa. Na ulitolewa ndio hiyo mguu.
Juu ya hii mguu tu.
Unatembea vizuri? Au strain?
Hakuna.
Ah, acha tu. So please tafadhali hii kesi naomba iweze ikainvestigatiwa, jamaa aweze kurudi kazi kwa sababu training haijaenda sana, aweze kurecover na wengine, aweze kucatch up na wengine, aweze kuendelea na kazi. Namba yako ya simu?
0726 56 51 73.
0726 56 51 73. Rudia.
0726 56 51 73.
So hata vile umekuja hapa umefika aje? Ulikuwa na pesa?
Niliomba fare nikafika hapa. Yeah.
Kwa hivyo hata kurudi hauna?
Hata ya kurudi pia ni ngumu. Family pia wananipigia simu, wife. So shida tu.
Kwa hivyo mashida ni mingi hata nyumbani.
Mashida ni mingi sana. Mtoto wanataka kitu ya kukula, wanataka shule. So hata sahi alikuwa ananipigia please call me, anasema watoto wanataka maziwa. Mimi mwenyewe sina, sifanyi kazi. Sasa imekuwa ngumu.
So huyu jamaa amekuja all the way from Wajir.
Wajir County.
Wajir kunitafuta, nimpatie tu platform ajieleze na nimempatia. Please share this video iweze ikafikia responsible authorities waweze kumsaidia, because I'm request through my platform and I believe that he will be assisted. Huyu ndugu kuna jambo amesema ako ready kufanya. Hebu eleza.
Mimi niko ready kufanya hospitali yote nikipelekwa Kenyatta, yani hospitali karibu 10.
Yaani uende ufanyiwe hiyo test, uende na daktari wako na wao wakuja na daktari wao wa confirm.
Hiyo test na wao pia wakuwe na daktari yao wa confirm kama shida iko waniambie, kama shida hakuna wanirudishe kwa kazi, kwa sababu nimedhulumiwa.
Kwa hivyo hawakupatia opinion ya kujieleza ama
Hakuna, nimelazimishwa hiyo karatasi kusaini. So nikiwa na injury, nikiwa na hiyo injury nimekanyagwa kanyagwa hata na maafisa wa GSU. So naomba wanipeleke hospitali yote Kenyatta, Wafanye test, niko ready.
Waende wafanye hiyo test, wa confirm. Mahali umefanya hospitali ngapi ukaconfirm uko sawa?
Tatu.
Hospitali tatu.
Eh.
Na wao pia wakupeleke zingine, waende na daktari wako.
Eh, kabisa.
Na wao pia.
Wao pia.
Ndio wa confirm.
To confirm. Kama hakuna shida wanirudishe.
Sawa sawa.
Eh.
Okay.